Utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini, maisha yamekuwa
Mji watu wamehama. Mbona sio mtu? Ah, Clara. Hata huwezi changamka kumuona binamu yako ameingia.
Ah, Clement. Si ulikuwa umeenda mjini?
Nilikuwa nimeenda mjini lakini nimerudi. Semaje mdogo wangu?
Karibu nyumbani.
Asante, asante. Mko wazima?
Siko wazima. Kwanza na taarifa tele tele.
Ah, taarifa. Kwani una taarifa gani tena?
Hey, mambo ni mengi, hata sijui nianzie wapi wala nikamalizie wapi.
Yaani wewe mdogo wangu, yani kama umekuwa kiredio kaya. Sasa una taarifa ipi ya kunipatia? Hebu anzia mahali popote pale. Yaani bora tu unipatie uondo nijue. Hebu ni haya nipashe.
Ha, kwanza pongezi. Ulipata mkeo ukaenda mjini. Alafu tena pongezi, nduguye Kombo alipata mke.
Yaani unasemaje? Unamaanisha Kombo amepata mke?
Ah, he. Kombo sasa yuko na mke.
Haya haya haya. Yaani hiyo ni habari njema sana. Yaani ni kongole kwake, ni kwake Kombo yule kaka. Maanake sasa sikutarajia kama atapata mke kiharaka hivyo.
Alafu kwanza pongezi kwa kishangazi. Pongezi tena kwako wewe. Maana kama si nyinyi wawili Kombo angepata mke.
Mbona sikuelewielewi? Yaani mbona pongezi pongezi kuja kwangu? Yaani mimi nachangia nini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ndoa yake Kombo na familia yake.
Alafu tena pongezi kwake shangazi kwa vile alitafuta mke.
Mbona sikuelewi? Mbona unaeleza maneno kimafumbo mafumbo hivi? Yaani ina maana tena Kombo alitafutiwa mke na shangazi?
Pongezi kwako wewe ambapo ulienda mjini ukaacha mkeo hapa nyumbani. Mke wako ndiye ambaye ameolewa na Kombo.
Eti nini? Mbona sikusikii? Unamaanisha mke wangu Sara ni mke wake na Kombo sasa hivi?
Asa kwa hivyo Sara ni shemeji kwangu. Na pole sana kwamba Sara si mkeo tena, shemeji kwako pia.
Yaani unamaanisha Kombo sasa kakangu kabisa, kakangu wa damu amemiliki mke wangu. Nilijua yule boya tu kawaida yake. Yaani kila kitu anataka kumiliki. Kule nyumbani pia hataki nifike kule nyumbani, kila kitu anataka kumiliki. Kwa hivyo ina maana sasa hivi ako na mke wangu.
Lakini hata jamani, ni kipi haukielewi? Wakati ulipoenda mjini na mkeo ukamwacha hapa Sara, ungetaka nani aweze kumuoa? Angeweza kujua mwenyewe hapa hivi nyumbani. Makosa ni yako wewe. Afu hapa hivi unamwekea mzee Kombo makosa ni wewe ambapo ulienda mjini.
Alafu wewe dogo unataka kwanza kunipanda kichwani. Angalia sasa yeye ameondoka, yani mbona haraka hivyo? Mbona angesubiri? Mbona angesubiri? Ina maana yule mwanamke pia yeye pia anadanga tu.
Lakini wakati ambapo unajua makosa ni yako Clement.
Yaani wewe unasema makosa ya kwangu. Eh? Hata wewe umeanza kunipanda kichwa wewe dogo.
Na kupanda kichwa wakati mimi hapa nakusaidia.
Sikiliza, ujue vile nampenda Sara wewe. Yaani unaingilia ndani unaanza kunipa uchungu. Unajua hiyo ni sumu unaweka ndani. Utanifanya niende naenda kumtendea kitendo kibaya yule Kombo. Yaani kila kitu yeye anataka miliki katika hii familia. Kule alinikataza akanitimua nikuje huku. Sasa hivi leo amemiliki mke wangu. Hata sijaondoka, hata sijafika na kurudi. Ngoja niende pale hivyo. Naondoka sasa hivi. Kijamaa kinajifanya ndicho kijogoo kinao tu kumiliki kila mwanamke. Kila aina ya kuku. Yaani ngoja niondoke hapa. Takitoa meno leo.
I hope hiyo maneno tulielewana.
Sasa mume wangu, mbona unashinda ukifuatilia vitu kidogo kidogo hivi?
Ati ndoko? Ndoko ndio kuniambia nini? Wewe ile siku nikikuacha unakuja unaniletea watoto ambao si wangu.
Ai, ngoja. Mimi sijakuelewa. Kwanza unaongelea watoto wa gani? Wangu ama huyu mtoto wa dada yangu mwenye alikuja hapa?
Mimi nimekuambia mtoto ambaye si wangu simtaki kwa hii boma. Na nimemaliza. Period. Sitaki kuongelea mambo ingine.
Mume wangu, lakini hii maneno tulimaliza siku ile na nikakwambia maneno tujaribu tu kuimaliza kwa njia ya utaratibu. Hii maneno tutashinda tukirudia rudia mpaka lini? Alafu sasa si ufurahi umekaa na mwanamke hapa hivi, mbona sikuona hata mtoto hata mmoja? Sasa nimeleta watoto hapa sasa tena uwataki. Baada ya ufurahi hata compound hata majirani wanajua kuna watu.
Wewe unaniambia ati nifurahi? Hebu tingisha kichwa yako vizuri. Wacha usinisuie saa hii kupumua wewe. Mimi nimesema sitaki na sitaki na sitaki.
Lakini mimi nakuomba tu hivi, ruhusu tu tuishi na mtoto wa dadangu, nimsaidie tu kuliko apotee vile alikuwa ameanza kupotea.
Mimi nimekuambia sitaki mtoto ambaye si wangu. Period. Wacha kusumbua kuniambia hapa maneno ambayo yenye inihusu mimi.
Lakini mume wangu, si mambo watu wanamalizia tu kwa urahisi.
Habari zenu? Baba yenu ako wapi?
Ako huko nyuma.
We mkubwa, hebu niitie baba yako akuja hapa.
Hey, we mwanamke, ni nini imekuleta hapa leo tena? Ha? Ama umeleta tena fitina gani leo?
Kwani hiyo ndio salamu na wewe ni mke wa kiongozi?
Ati mke wa kiongozi? Kwani kuwa mke wa kiongozi ndio kumaanisha nini? Sifai kuwakataza wakati mnafanya makosa ama nini?
Sasa kukuja kwangu kuna makosa gani? Kwani hujui mzee wako anasimamia kijiji chote na mtu akipata shida lazima akuja amuone?
Kama mngejua ni kiongozi, kwa nini siku ile mlikuja hapa mnamchapa mnamuumiza? Mnajua tu hata sasa ndiye amepona, ama tena mnarudi mvunje tena vile mlimvunja siku ile?
Yaani hata wewe hata sijui wewe sijui kama unatumia wewe akili kweli. Hata wewe si umekuwa hapo ukiangalianga kiongozi alikuwa ameleta mke mwingine, alikuwa amekuacha wewe wapi kama kiongozi mwenyewe ni mtu mzuri?
Oh, ni kama masikio yangu inasikia vizuri ama vibaya. Hata umesema aje? Kumaanisha mimi sifai kuwa bibi ya kiongozi ama nini? Ni ripoti gani kwanza imekuleta hapa hivi? Ni ripoti nzuri ama ni mbaya?
Wewe usiki popote hapa hivyo. Tafadhali mimi nataka kiongozi, sijakuja kwa ubaya, nataka kiongozi.
Yaani kuulize wewe ni nani unakuja kunidhalilisha kwa boma yangu? Ha? Kwani kama unataka kiongozi mpaka ukuje kunijibujibu vibaya?
Nakwambia nimekuja kuona kiongozi, sawa?
Wacha, wacha, wacha hii story. Mimi ndio najua ni vile itakuwa.
Sasa unajua anakuja kunitusitusi aje hapa kwa compound yangu. Kama anakutaka hebu tafuta ofisi huko penye mtakuwa mkikutana, si hapa kwa boma yangu. Si hapa kwa boma yangu.
Kiongozi ni wewe ndio nimekuja kuona na nimekuja roho safi, sijakuja hapa ubishi.
Umekuja kuniona? Okay, sawa, karibu. Karibu ukae hapa. Hapo si hapa. Karibu ukae hapa.
Ati karibu. Jinga hiyo.
Zara, uko?
Hey, mama jamani, humu nyumbani mambo yaishi. Haya akija, haya kisha, haya anaja tena. Clement ametoka hapa nyumbani amemwendea mke wake kwake kuna.
Unasema nini Clara? Clement si alikuwa ameenda mjini. Nilikuwa nadhani ameenda kazi. Muda mfupi acha amerudi.
Mama, ulivyoshangaa hivyo ndio pia mimi niko katika hali hiyo pia. Nimeshindwa alikujaje hivyo, yani haraka sana hata mimi mwenyewe nimestuka.
Nimesikia ukitaja kitu amemwendea mke. Mke mgani amemwendea kwa kombo? Kwani hakukuja na mke wake mwenye walienda na yeye town?
Kwani mama si amemwendea mke wake Sara?
Ati ameendea Sara? Si alikuwa amekataa Sara? Amemwendea aje tena? Amerudi akuwe bibi yake aje?
Mama, hata mimi mwenyewe nashindwa cha kusema kwa sababu hapa nilipo nipo vile ulivyo wewe hapa.
Na watoto wa ndugu yangu akiwa wananichanganya akili. Wamechanganyikiwa ama wamelaaniwa ama wako kwa madhabahu gani kweli? Ni nini nimefikia watoto wa ndugu yangu kweli? Jamani ndugu yangu aliaga lakini nimekiona. Wacha nijiandae niende huko kwa Rosi chini nitarudi sasa hivi.
Ah, sawa mama.
Kiongozi.
Hey.
Yaani mke wako atasababisha sisi wanakijiji hatutakuwa tunakuja kukuona tukiwa na shida. Awe nafundisha mke wako adabu bana, kai kama bibi ya kiongozi.
Okay, hiyo Niachie, nitazungumza na yeye. Niachie tu, nitazungumza na yeye, najua vile nitamhandle.
Haya sawa, hata sio yeye ndio ilikuwa imenileta, hiyo ni mambo yako na familia yako. Chenye ilikuwa imenileta mimi ni hii. Kiongozi, hatutazoeana na Mama Clara. Si ati penye mimi nitakuwa natoka shughuli zangu nikiwa na amani, watakuwa wananikoseshanga amani. Sasa hivi wanasema ati nimeiba simu. Mimi naweza iba simu kiongozi, na simu yangu ndio hii hapa. Na kwanza kadude. Na mimi niko na smartphone. Naweza pata wapi nini nguvu ya kuiba nini kadude? Ah.
Kwani ni nini tena imetendeka?
Yaani kiongozi, mimi nakueleza bado unaniambia tena, unaniuliza tena ati ni nini inanitendeka. We nani Mama Clara na huyo mtoto yake nani? Mnanifanya mpaka maneno hata inapotea kwa mdomo. Nitavunja hao miguu, nitawavunja.
Usiseme ati unamfunja mguu. Wewe unajua uchungu ya kufunja mtu mguu. Fanya hivi, mimi ndio kiongozi, umeniletea hiyo report. Mimi ninajua vile nitamhandle. Haitakuwa vile ilikuwa tena.
Yaani wewe unaniuliza mimi kama ninajua uchungu ya kuvunjika mguu. Wewe unajua uchungu ya kusingiziwa? Kitu yenye hujafanya unajua uchungu yake.
Okay, hiyo niachie. Baada ya siku 2 nitaita wanakijiji na niite huyo mama, alafu mkuje tukae tuongee.
Ah, mimi siwezi ridhika na hiyo uamuzi yako. Kuna wakati tulikuja wote hapa akakudanganya ataenda kujisaidia na akapotea.
Mario.
Poa sana. Umepotea sana.
Sijapotea kiongozi, ulipona?
Eh, niko sawa. Karibu.
Niko poa. Naona hapa mko story story tu.
Eh, tuko hapa kidogo.
Fura fura nini kila saa umefura tu.
Story na ulisikia sikio wakiniambia nimeiba simu.
Ai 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 ai. Na ni ukweli. Huyu siku nyingine wanataka kumuua. Wameshika fimbo hivyo, wameshika huyu mama, lakini hebu mueleze.
Huyu nishamueleza tayari. Kazi yake ni kuchukua hatua sasa, hiyo ndio imebaki.
Eh, ameshanieleza.
Aya, hata pia mimi nimekuja niko na issue nyingine mbaya sana inanisumbua. Imagine nimenunua miwa ya 100, 100, alafu mama ananinyang'anya. Hata sijauma hata nyingo hata kamoja ya juu hiyo. Ndo naanza tu hivi kutoa maganda yake hivi. Ananinyang'anya bwana.
Hey, ati miwa tena?
Baba mama walitulea tuwe watu wa kuelea. Mwange, mwange, oh mwange, oh mwange. Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu. Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu. Sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa, sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa. Mwange, mwange, oh mwange, oh mwange. Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu.
Kula hii ndio mboga zako nzuri.
Yaani Mama Clara tu huyo. Ukanyang'anywa miwa tena?
Nilikuwa nataka kidogo tu hivi nimchape. Ni Mungu tu, ni shetani alinishikilia. Nilikuwa nataka nimchape.
Lakini akiwa unanifurahisha. Wewe juzi wakati walinipata mimi na simu ulifanya nini? Unakuja kunitetea, alifanya nini? Suli alikuangusha ukaanguka chini ukaenda mbio. Kwani umetoa wapi leo nguvu yenye unataka kumchapa? Wewe acha kunichekesha bwana.
Unajua nyinyi hata mnanishangaza. Sasa wewe ulikuwa unataka aje?
Kiongozi, unauliza tena? Mimi nimeleta report alafu unaniambia tunataka nifanyaje? 100 yangu iende hivyo ikunywe maji.
Hey, okay. Hata nilikuwa nimeshaambia huyo. Baada ya siku 3 au siku 2 nitamuita akuje tuongee tuone shida iko wapi.
Lakini kiongozi, huyu mama unampembeleza sana. Unambeba kwa nini mayari?
Oh, wewe hujui. Sasa unakumbuka siku alimuingiza tu box akamwambia ataenda kujisaidia anarudi kwa mkutano, tukabaki kwa kikao hapa kama watu wenye hawajijui. Alafu unajua nini? Unajua yule mama ni mama mkwe yake.
Ati mama mkwe? Oh, ndo sababu.
Wewe ni kaa ukijua wewe ni kiongozi wa kijiji, si kiongozi ya ukoo. Lazima sheria ichukue mkondo wake. Hatutakubali kunyanyaswa na tuko na kiongozi hapa, alafu napembelezana na hao hata tujui nini ukoo yako. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
Okay, mimi tumeelewana vizuri, nitamuita. Msikuwe na wasiwasi ama msishikwe na tashwishi yoyote.
Tutaonana.
Na wewe sheria ifanye kazi, usitangulishe ukoo mbele.
Fuata sheria. Ukoo ya
Utangulishe sheria yenye imekuweka hapa kama kiongozi.
Mke wangu. Mke wangu.
We naye kuwa na heshima kweli. Unaniita aje mke wangu? Si uniite hata Mama Jose ama Mama Masi.
Sio mfano wa kuchezewa, kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini.
We Kombo. We Kombo. Kombo. Kombo.
Nani ananiita huku Kombo Kombo? Nini? Nani huyo?
We Kombo. Kombo.
Clement na wewe? Wakati nilikuja kwa shangazi niliambiwa ulienda mjini.
Ah.
Ni nini bwana? Umebeba kuni ya nini?
Nimeokota hapa barabarani.
Habari bwana leo.
Vipi lakini? Salama sana.
Wewe niliambiwa ulienda mjini bwana.
Mjini nilifika ndio, lakini kuna mambo nimekuja kushughulikia huku kijijini. Alafu kisha baadaye nitarudi.
Mambo gani hiyo?
Mambo tu ya kikazi kakangu. Niangalia alafu ndio kisha baadaye nitarejea.
Umevaa mzuri basi. Karibu kuja tukae hapa. Karibu bwana. Karibu kwangu. Sikuje, karibu. Kwani unaogopa? Hapo bwana. Kiti ndio hii. Hii nyumba si kifunguo nimepoteza. Sijaona kifunguo dakika hapa.
Uko mzima?
Mimi niko mzima. Nichukue hii kiti. Nione kama nitakaa hapa bwana tukae nione.
Sasa na kiti jamani kakangu.
Sasa mlango imefungwa bwana. Si nimekuambia kifunguo hakuna, imepotea.
Ni sawa sawa.
Hii. Hii Kirimi. Hii ni mboga bwana.
Ah.
Eh?
Huu yoga si wa sumu kakangu. Unataka kula sumu wewe?
Bwana wewe hujui mboga bwana. Hii si sumu bwana.
Ah, sasa wewe.
Wewe kuja kama nimepiga kitoweo utaona. Hii si sumu.
Sasa huu yoga tulifundishwa huu.
Wachana hiyo. Wewe wachana hii, hii ni yangu bwana.
Yaani unajua kakangu unakuwa mkinzani tu, kazi yako ni kuwa mkinzani.
Wacha nikule vitu za kienyeji ndio ya maana bwana.
Sasa nakuona tu, yani imebidi tu nikuje tu kwa mambo kama hayo. Pia kuna jambo ambalo nataka kuongea, tuongee tu sisi kama wanaume, watu wazima tu kabisa, kama kaka. Na mke wangu ambaye nilimwacha nyumbani sijamuona.
Mke wako?
Ila nasikia fununu kuwa yuko hapa kwako.
Mimi sijachukua mke wako.
Mke wangu.
Mke wako mgani?
Mke wangu ambaye nilimwacha kwa shangazi huko.
Mimi sijaona mke wako kwa shangazi.
Ina maana wewe ni kibofu ama ni kiziwi? Sasa sielewi. Yaani nakuongelesha ni kama hujanielewa, alafu ni kama kibofu huko unaona huko kuna mke. Sasa kaka yangu, nimekuja tu kiheshima. Nimekuja brother, kama vile wewe ni kaka yangu tu kiheshima tu. Kwa jambo moja, sijamuona mke wangu na nasikia yuko kwako. Na ile hali wewe mwenyewe unajua kuwa huyo mke ni mke wangu niliyemleta nikamoja kwa shangazi. Alafu sasa nasikia kuwa wewe mwenyewe ulikuja ukamtoa uko naye hapa. Kweli kakangu, unaweza nifanyia hivyo?
Mimi kakaangu, wacha nikwambie ukweli. Mimi sijakuja kwa shangazi nikachukua mke wako. Mimi shangazi aliniambia ulichukua mke wako mkaenda mjini. Hivyo ndio ninajua, lakini mambo ingine kuhusu mke nilichukua nilifanya. Sina bibi yako hapa.
Kaka, unaona hii ni fimbo nimekuja nayo. Na kuuliza mara ya pili, mke wangu yupo ama hayupo?
Umesikia Clement? Mimi usikuje kwa hii boma kunitisha na kunigongea rungu chini, ati unanitisha hapa kwangu, hutanitisha wala hakuna mke wako hapa.
Nakuuliza mara ya pili. Kombo, mke wangu yupo ama hayupo?
Clement, wacha nikuambie kama kakaangu, hayuko. Nimekuambia hayuko.
Kwa hivyo unamaanisha kuwa mke wangu hayupo hapa? Sio unamaanisha?
Hayuko, hayuko.
Kombo, yaani unasema kuwa mke wangu hayupo?
Hayuko.
Wewe nipatie mke wangu.
Sasa Clement umeacha.
Nipatie mke wangu. Nipe mke wangu.
Clement umeacha. Clement, unataka kuniua?
Nipe mke wangu.
Clement.
Eh?
Ah, usiniue, usiniue, fanya hivi.
Nakuuliza mke wangu. Eh?
Fanya hivi. Clement. Okay, wacha nikupe, wacha nikupe.
Nakuuliza mke wangu yupo. Hebu nyanyuka haraka unipe mke wangu.
Wacha nikupe. Fanya hivi.
No.
Simama. Unasema mke wako. Wewe umeponea mke wako. Mimi nakuuliza wewe. Chunga. Na usijaribu kukanyaga hapa tena. Utaona moto wewe. Huyu anataka kunitishia hapo kwangu. Ati mke wake, mke wako. Sasa nimngojee tena. Bwana mtoto umezaliwa juzi nikikuona. Alafu unachezea bibi. Kwa hiyo bibi ni yako. Hey, bibi sio wa kuchezea bwana. Lakini uliponea, ningekushika utaikanyaga kwa hii boma tena. Na utampata hata atakupigia ugali na utakula. Wewe mwenyewe unasema mke wako, mke wako. Kuanzia leo ujue. Hey, huyo sio mke wako, huyo ni wangu. Na ni shemeji yako sasa kuanzia leo. Yo wazimu yako nitakutoa hapa.
Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini.
Bariki Baba kwa wema wako, bariki Yesu moyoni mwangu, bariki Baba kwa wema wako, bariki Yesu moyoni mwangu, bariki Baba kwa wema wako, bariki Yesu.
Marina, nataka uniambie mahali mke wangu yupo. Sawa? Marina. Marina, nataka uniambie mahali mke wangu yupo. Hebu simama, nyanyuka, nyanyuka.
Ah, ni nini wewe?
Ah ah.
Mbona unanikosea heshima?
Yaani nakuongelesha. Ah ah.
Ni nini?
Wapi mke wangu?
Kwani umetoka wapi?
Ndio nakuuliza mke wangu.
Si ulikuwa umemwacha?
Nilikwambia, nakuuliza mke wangu.
Ni nini unamtafuta tena? Si ulikuwa umemwacha ukaenda na mwingine?
Ni sawa, ni sawa.
Sasa amekuwa mke wako.
Ni sawa.
Usiniletee wewe.
Nakuuliza mke wangu alienda wapi?
Usinikosee adabu.
Mm-mm.
Unipe heshima, mimi ni dada yako. Unaelewa?
Kwa hivyo wewe kitoto cha juzi tunaanza kupishana na wewe.
Huyo mwanamke uliletewa na shangazi ukakataa.
Nakuuliza.
Mbona unamtafuta saa hizi?
Yaani huyu mtoto angejua.
Ah ah, mbona unamtafuta saa hizi?
Unajua wewe ni mdogo sana.
Usiniambie hiyo. Mimi ni mdogo ndio, lakini mbona wanikosee heshima?
Sikiliza.
Si ulikuwa umemwacha?
Nakuuliza hivi. Mke wangu alienda wapi?
Usitake kujua mali yako. Ulimwacha huku unamtaka.
Yaani wewe yaani wewe huyu mtoto
Ah, usinikosee heshima. Wachana na mimi. Wachana na mimi.
mbona
Wachana na mimi. Climate, climate.
ninapokuuliza mke wangu alafu unaanza kunijibu hapa.
Hapana climate nini mbaya? Ni vurugu ya gani? Ah, climate.
Eh?
Hebu wacheni kidogo.
Unaanza yaani unaanza
Shida ni gani? Shida ni
Wewe bwana.
Tunauawa.
Ngoja.
Huyu.
Wewe ngoja kwanza, shida ni nini? Ngoja kwanza, ngoja kwanza, kuja huko hivi. Achana na yeye. Kaa huko hivyo.
yaani unawezaje kunisukuma?
Ngoja kwanza, achana kwanza.
Hivi vitoto vidogo vinakuja
Anatuua, anatuua huyu.
Tulia, tulia, tulia.
vinakuja kushikana na mimi.
Hapana, shida ni nini?
Sijui kimetoka wapi, imekunywa bangi.
Yaani vitoto vidogo vinakuja
Wapigangi wanawake. Wewe ni wapi?
Sijui ni nini mbaya na wewe?
Mwanaume usipige mwanamke.
Mpige, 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 mpige.
wewe. Tokeni hapa.
Habari yako?
Salama.
Unakaa aje? Unakaa aje mwizi mwizi? Wewe ni wa hii area?
Ndio.
Wewe ni wa nani? Na mnakaa wapi?
Wangu Rebecca, tumehamia huku juzi.
Wangu alitokaje hapa?
Waulize hawa madada zako.
Hao vinyangarika hao wamekuwa wabaya sana.
Wasumbufu.
Yaani wakati wanaondoka nakuuliza, ina maana walikuwa na mkutano hapo wakipanga huo mpango ili wakaweza kumuondoa huyo mwanamke hapo.
Hawa madada zako hawa waulize hao.
Yaani hao madada hawa wangejua hawa, ningewashika nyinyi.
Wasumbufu.
Yaani alafu tena vinakaa sana kwanza kupigana na mimi. Yaani nyinyi mngalijua kuwa mimi
hata umwadhibu vizuri.
Sasa
akupongezi.
Alafu sasa shangazi mwenyewe. Shangazi angeona kuwa huyu mwanamke ananifaa, yeye mbona anakubali kwamba akuje kumchukua? Eh? Yaani hiyo ndio kazi, yaani ni kana kwamba mimi nimekufa. Mimi ningali hai lakini wanafanya mpango wao hapo hivi.
Hao.
Oh, Rebecca. Oh, hao wageni wenye walikuja juzi. Na unakaa mwizi. Toa hii kikofia kwa kichwa. Hii area sitaki kuona watoto wenye wako hivi. Hata hii longi nisipate ukiwa na hii longi. Kwa hii area yetu usikae hivyo.
Mimi nipe kofia yangu.
We, kumbe unakaa rude, unataka kunionyesha vile uko? Eh? Maanisha mahali mlitoka we sio, we ni mwizi mwizi. Hii sikupei kofia.
Wewe mama, wewe mama, mbona umeshika mtoto wangu hivyo? Mbona unashika mtoto wangu hivyo? Kwani amekosa nini?
Mtoto. Oh,
wewe ni nani? Mtoto, hebu achilia mtoto wangu.
Wewe ni nani?
Kwa nini?
Oh, ni nyinyi mlihamia hapa juzi juzi ya
wezi. Hebu niangalie huko nyuma kama kuna neno nimeandika huku mwizi.
Oh,
kuniita mwizi tena. Unanijua wewe?
Ya, wacha
unanijua ama wewe ni nini? Ni nini?
Wewe ninako. Oh.
Soma lebo, soma lebo unijue vizuri. Nini wewe?
Mahali ulihama kutoka.
Mahali nilihama ndo kusema nini? Nini wewe mama? Hebu niondokee. Peleka ujinga huko mbali. Achana mimi. Shika njia, enda zako, achana mtoto wangu.
Hii ndio kiherehere imekuja hapa kwa hii kijiji sasa.
Nipe kofia.
Hii ndio kiherehere imekuja kwa hii kijiji.
Inamaanisha hata wewe mtoto wako hana kofia kama hii.
Wewe ndio kiherehere. Kubavu mimi.
Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Nasimama mbele zako Mungu wangu, kwa niaba ya wenzangu nikuombe msamaha. Umetawala mbingu nayo nchi yote, na vyote vilivyomo viko chini yako. Ulituumba tu kwa neema yako Baba, na neno ukatupa tukuabudu. Tumejifanya tu kwa lugha ya sayansi, na vyote tunajua hatukuhitaji. Huenda ikawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Huenda ikawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea.
Yo mwanangu, keti chini hili upate mashauri, punguza kiburi, ndo kitaka ishi vizuri. Dunia bado shule, kila kitu tafakari. Nasema hupatili kamubiri na methali. Kumbuka Muumba wako siku za ujana wako, na katu usimtenge tena kwenye ndoto zako. Kila ulicho nacho, mi nasema ndicho chako, sitamani cha mwenzako kuitesa nafsi yako.
Huenda ikawa tumekosea, mila